Asante sana mugeni bwinthe. Niu ndikethania Kitharaka. Tuminchieni twambe turombe Mwathani ki rugendo rwetu.
Yeah.
Ii, ruta nkobia twambe turombe. Njira cionthe iromba wimbi njira cia Mwathani. Tugacokia nkatho. Baba, ingucokeria nkatho Baba kagitani ka turi Ngai Baba, ki rwaria ruria tukwaria Mwathani mwega. Baba kiao gatwonekane Baba ki rwaria ruu tukaria Baba, withire uri amwe naati Ngai Baba kiao. Gatutongerie Baba, ki kanyua karia tukarikia na kurita kanyua getu Mwathani mwega. Baba kiao gatutongerie Baba kiao. Baba kiao irundu bia nkomo bionthe Baba ndabinga riitwa Jesu Kristo Mwathani wakwa. Baba kiao twarikia na kurikia kanyua karia tukaria, Mwathani withirwe ukatharimite kethirwe kena mantu mega aki. Mwathani withirwe uri amwe na kanyua karia tukaria, niuntu we mwene Ngai Baba. Katharime aana betu Mwathani mwega, korie baria baji Ngai Baba. Iwe ndaktari Mwathani mwega. Baba kiao na tucokere nkatho Baba na gukumithia ritwa riaku Mwathani. Baba ndakuromba Baba, kagitani ka turi Ngai Baba, iwe munene wetu, niwe mwene inya Ngai Baba. Ndakuromba Baba, nkimenya mwene inya Ngai Baba kiao, tutokinyiria Mwathani, tutakulazimisha Mwathani mwega. Twakuromba ma Ngai Baba, ukurukira ritwa Jesu Kristo Mwathani wakwa. Amen. Sema Yesu ni Bwana.
Nisaidie na
Au twi sawa ende. Turuteni ndi mbere yetu. Rokwenda ndi kinya tukaruta. Mwathani akatuta.
So kuna hiyo dawa yenye mmesikia inaitwa PrEP, ndio nataka kumalizia nayo. PrEP ni dawa yenye inakuanga 90% kukuzuia HIV AIDS. Kuna wale watu wenye wanakuanga na multiple partner. Uko na mimi, uko na huyu, uko na yule. It's not safe to have sex with the multiple partner. Except HIV, there is another magonjwa inaitwa STIs, ama hiyo magonjwa ya kushikanisha na ku have sex ama kufanya hiyo sex. Hii PrEP inakuzuia HIV peke yake na ni 90%. Then ukiichukua, watu wengine like yesterday nilikuwa kwa meeting yenye watu wana complain, niliingia kwa mradi nikiwa negative na saizi niko positive na niko na PrEP. Sababu gani? Ulichukua PrEP, leo unakunywa saa 2, kesho utakunywa saa 10, another day utakunywa saa 2 asubuhi. Unapaswa, kama umeichukua dawa before you have sex, unaikunywa 7 days. Si ati uchukue leo, ukikunywa leo, kesho uende ukadinyane. Unachukua dawa, unakunywa siku 7 ili izoee kwa damu, then from 7 days now you are safe to have sex. Si ni sawa sawa? Then tukiwapea PrEP, si kumotivate ati tukatae kutumia condom. Ndio sababu nimesema there is another magonjwa inaletwa na ku have sex bado. Na better HIV kuliko kitu kama genital herpes. Kuna STI zingine utapata hata kwenda choo ushindwe kwenda. Ukikojoa ni shida bado. Kozi ya kudinyana tu ako kasoti kamoja, 5 minutes, ujiingize kwa shida. So, tumia condom yako vizuri. Nayo condom, hiyo siku ingine tutaona vile inapaswa kutumiwa. Si kutoa tu condom unaweka, then hata mtu mwenye unavalisha uangalii kama anaweza toboa hiyo condom, una make sure condom yako iko safe. Kuna wale watu wenye unaenda u have sex na mtu but umesahau kutumia condom, hauko kwa PrEP. Kuna dawa ingine bado tunaitanga PEP. Ukinotice ume have sex na mtu haumtrust na unaona kama uko in danger, unaenda hospitali ama unatupigia simu, kuna hiyo PEP, but hiyo nayo una make sure after sex unaikunywa before 72 hours, before siku 3. So kama ni leo, make sure umepata dawa yako leo ama latest kesho. Hiyo nayo itakuzuia, na kama huyo mtu alikuwa na virusi hatakuambukiza. Kuna wale watu wako positive nao. Kukuwa positive is not a issue. Unapatanga mtu, 'cause niko positive, sitaki kukuja kwa kikundi 'cause watu watajua. Sisi tunakuanga na confidentiality. Hakuna mtu mwenye anajua status yako sahi. Hata ukienda pale upimwe ukuwe positive, mi siwezi jua. Hiyo ni yako na daktari mwenye amekupima. Nyinyi wawili ndio mmejua, sisi hatujui. Tumeelewana? So, ukiwa positive bado, utatujoin tu kwa club yetu ya PrEP. Tutakuwa tunaongea tu mambo ya PrEP kama kawaida, but wewe ndio utakuwa unajua hawa wakiendea PrEP, mi naendea ARV. Tunaelewana hapo? Then ukikunywa dawa zako vizuri, viral load yako iende chini, it means na wewe bado huwezi peana hiyo virusi. So ni vizuri ukiwa positive, kunywa dawa yako vizuri, make sure dawa yako umefuatanisha, kama ni saa 2 ni saa 2, viral load yako iende chini na hutakuwa na shida yote. But ukirukia dawa, ukikataa kukunywa dawa, ukiogopa watu ati 'cause hutaki kwenda kupima kwa sababu ya watu, hapo ndipo utapata unaharakisha siku zako kukufa. Ni sawa sawa? So kama uko at that risk, unaona like una having sex na watu wengi, tumia PrEP. PrEP itakuprotect. But bado ukitumia PrEP, jizuie bado na condom sometimes. 'Cause condom itakuzuia.